Vipenzi vyangu, na kwenda kueleza, penda kuelekeza namna gani unaweza kuongeza hamu ya tendo kwa wewe ambaye una changamoto hiyo ya kukosa hamu, iwe ni kwa mwanamke, mwanaume, unakuwa huwezi kushiriki mara kwa mara, hamu inapotea kabisa, unakuwa huna hamu, au hata ukifanya basi unakuwa hauenjoy kabisa, yani haupati ile ladha yenyewe ya tendo. Basi leo nakwenda kukuelekeza namna gani unaweza kurudisha hamu ya kurudisha hamu yani ya kushiriki tendo na mtu wako, na pia ukapata utamu, ukapata ladha nzuri, na pia ukawa hauchoki haraka, ukawa unatamani kurudia mara kwa mara. Na utakwenda kutumia vitu hivi viwili tu ambavyo nitakwambia hapa kwenda kutengeneza dawa hii. Hello, habari, karibuni tena katika chaneli yetu. Ila kama wewe ni mgeni, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila nitakapokuwa ninaposti somo jipya. Basi katika vitu tutakavyokwenda kuvitumia leo kwenye kwenda kutengeneza dawa yetu hii ya kuongeza hamu ni tangawizi. Nadhani watu wote mnafahamu tangawizi. Kwa hiyo utanunua tangawizi yako moja tu kama unavyoiona hapo kwenye picha, utatakiwa kuwa na tangawizi. Na tangawizi yako hii utatakiwa kuisaga. Utaisaga vizuri upate tangawizi ambayo imesagika vizuri. Na baada ya hapo ile tangawizi yako utaichemsha. Utaichemsha jikoni kama vile unavyochemsha chai. Hilo ndio hitaji lako la kwanza. Utakapokuwa umemaliza kuchemsha ile tangawizi, utaichuja vizuri na utaiweka kwenye kikombe. Na utakapomaliza kuweka kwenye kikombe, utatakiwa kuchukua asali. Kisha asali hii ni asali mbichi, asali nzuri kabisa ya nyuki, wadogo au wakubwa, ila mradi huyo asali ambayo ni nzuri, yani fresh. Ukishachukua ile asali, utaweka kidogo kama kijiko kimoja kwenye ile chai yako au kwenye yale maji yako ambayo umechemsha na tangawizi. Utakapomaliza kuweka asali yako, utakunywa yale maji. Na maji hayo ambayo umeweka tangawizi na asali, unatakiwa kunywa masaa kabla au nusu saa au lisali moja kabla ya kuenda kushiriki tendo. Unajua kabisa naenda kushiriki labda baba anakuja au labda tuseme baada ya masaa mawili au sio baada, kabla ya masaa mawili mtu wako unaenda kukutana naye, ndipo utatumia kunywa hiyo dawa niliyokuambia hapo. Utakuja kuleta mrejesho, maana utashangaa unasikia mwili unakuwa na joto la ajabu, mwili unapandisha joto, unapata amsha amsha fulani hivi. Kwa hiyo hiyo inakuwa ni dawa nzuri sana kwa mtu ambaye una changamoto hiyo ya kukosa hamu, huna joto kwenye mwili wako, haupati, haufiki, yani ukishiriki haufiki. Hii ni dawa nzuri sana. Na hii inatumika kwa wote, inatumika kwa wanawake, inatumika kwa wanaume. Kwa ambaye una tatizo lolote la mambo ya kutopata hamu au mambo mazima ya tendo, basi ukitumia hii itakusaidia sana. Asante sana kwa kunisikiliza, na pia kama ni mgeni kwenye channel hii, tafadhali usisahau kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kuona kila tutakapokuwa tunaposti somo jipya.